Haleluya. Na wasalimu watu na wakazi wa pande zote mbili, Dar es Salaam na Pwani, tukiwa tumesimama katika daraja hili jipya ambalo linajengwa, na ninasimamia neno kutoka kitabu cha Zaburi ya 127 mstari wa kwanza au aya ya kwanza. Maneno ya Mungu aliye hai yanasema, Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure. Na Bwana asipolinda mji, yeye alindaye aulindaye akesha bure. Tafsiri yake kwa ufupi ni kwamba unaweza ukawa unafanya jambo fulani, liwe ni la ujenzi au la biashara au la shughuli fulani, lakini ukashangaa kwamba lile jambo linakuwa katika hali ya ugumu na sintofahamu nyingi. Sababu yake ni kwamba hujamshirikisha Mungu, hujamshirikisha Jehova, Mungu ambaye ameumba mbingu na nchi. Na nikwambie, ukimshirikisha yeye, hiyo kazi itakuwa rahisi sana. Sasa sisemi kwamba wakati tunaanza kujenga hili daraja hatujamshirikisha Mungu kwa kadri ya imani tulizonazo. Tunamshirikisha na tunamshirikisha kila hatua, na hata hii sio shangazo kwako, ni hatua pia amesema nasi, sio kukurupuka, kwamba hata hapa tulipofika ni Ebeneza, yeye ndiye amefanya. Tuna dakika za kumshukuru na kumwambia amefanya. Sio fedha zetu, sio nguvu zetu ya kiuchumi, sio akili zetu, bali Mungu aliweka kusudi ndani yetu kwamba tunaweza kuvuka hapa.
Amen. Amina.
Kuna daraja kwa Kongwa, lakini sisi bado tukaona kule kwetu bado ni mbali, lakini hapa ni karibu, hata kuwapeleka watoto wetu mashuleni na hata kwenda kwenye majukumu yetu hapa na pale.
Amina.
Kwa hiyo hata hivyo ni Bwana ameruhusu.
Amina.
Kiutaratibu kama serikali isingeweza kuruhusu kwa sababu madaraja yako karibu karibu sana.
Ni kweli.
Lakini kwa sababu kuna mkono wa Mungu ulio juu ya yote na wametoa kibali tuendelee kujenga, angalau tuweze kupitisha magari madogo, bajaji, vitu kama hivyo na pikipiki.
Hallelujah.
Kwa hiyo tunashukuru, na sisi tunaomba kwamba huyo Mungu aliyeruhusu kwamba tuje tuishi huku ndiye atakayefanikisha daraja bora zaidi ya hili. Sisemi kwamba hili sio bora, lakini hili ni bora.
Amen. Yes.
Tofauti na mwanzo tulikuwa tunapita hapo shida kwa Kinega. Sasa hapa tunapita, tuna uhakika wa kupita nyakati zote, majira yote.
Amen.
Na tena uone Mungu alivyokuwa ajabu wa pekee, ni kwamba ukishavuka hapo mbele kidogo unaenda kukutana na barabara nzuri ya lami Kibwegere hapo.
Amina.
Kwa hiyo hapo Kibwegere hapo Kibwegere unapata daraja, barabara nzuri. Kwa hiyo kwetu hapa itakuwa ni pafupi zaidi. Sio kwa Kongo tutapaacha, bado tunaweza kupatumia, lakini hapa ni karibu zaidi. Ukipanda ukatokea hapo Tameko, unatokea hapo kwa chini, unatokea Anglikani kanisani. Mungu lazima afanye. Kwa hiyo Mungu awabariki sana wadau wenzangu ambao tulikuwa tunashiriki katika kujenga hili daraja, wananchi pia kwa hali na mali, na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kibali chake. Ni kwamba hatua tuliofikia ni kubwa na nzuri, kimebaki hatua ndogo sana ili tuweze kupita. Nasi tunapokuja kuomba hapa, tunaomba kwa imani kwamba Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliyetupa uhai na kibali cha kuishi katika mji huu, kabla ya mwezi wa 6 ili daraja liwe linapitika bila matatizo yoyote. Magari madogo yatakayoweza kupita, bajaji na bodaboda ziweze kuvuka kwenda na kurudi katika usalama zaidi. Na huku mbele na huku mwanzo na huku mwisho, Bwana Mungu atusaidie kuongeza kifusi na kuweka vizuri mapokeo ya kupanda na kushuka katika amani. Na tunaomba na tunaamini kwamba atafanya. Hatuko hapa kutangaza dini au madhehebu yetu, bali tuko kutangaza kumwomba Mungu tunayemwamini kwa imani kwamba anasema tusipoomba hafanyi. Lakini pia ametupa mamlaka, amri, Luka 10:19 ametupa amri kukanyaga nyoka na nge na kuzishinda kila nguvu za yule adui, wala hakuna kitakachotudhuru. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna nge na nyoka, mapepo, vinyamkera, Vibanda vya vinyamkela vilivyokuwepo hapa vinazuia, vinapasuka na kuteketea na havitapata uhalali wala nguvu kwa jina la Yesu aliye hai. Na tunajua kuna wakuu, kuna makuhani waliokuwa wakisema na kumiliki katika maeneo wakisema tuone kama ile daraja litajengwa. Imekwisha jengwa na litakamilika, na bado nasema yatakuja na mengine mazuri zaidi, lakini hili kabla ya mwezi wa 6 tutavuka na magari yetu, tutavuka na bodaboda zetu, tutavuka na bajaji zetu, tutavuka. Na tunaomba ikiwezekana hata ice iweze kupita hapa, hata Noa tuimarishe. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Tunatengua kila makusudi na mashauri ya mataifa yaliyo kinyume na jina la Yesu Kristo kwa Zaburi ya 33 mstari wa 8 hadi wa 12, kwamba makusudi yote ya adui hayataweza kutimia, hayataweza kufanikiwa. Na hata ndio maana tumethubutu kuja hapa leo.
Amina.
Mipango hii ilipangwa na Mungu hata kabla hatujaumbwa na hata kabla hatujazaliwa, kusudi lake lipate kutimia. Kuna watu wanakuwa wamebebeshwa hilo kusudi, ndio ambao tuko hapa, na hatutashangaa baada ya kuondoka wengine wakaja wakafanya dua au maombi kwa imani zao.
Haleluya.
Yote hayo yanakubalika, mradi tu makusudi yaliyo mema ndio yatakayopata kutimia. Na thubutu kusema hivi, yaliyo mema, maovu yoyote, oga uchi hapa, kesha uchi hapa, chinja kuku, chinja mbuzi, chinja kondoo na unachoweza kuchinja, makusudi mema lazima yatimie. Nasimama katika nafasi ambayo Mungu amenijalia kuwa nayo, nikisema ya kwamba makusudi yaliyo mema tu ndio yatakayofanikiwa. Hakuna cha uganga, hakuna cha ulozi, hakuna cha uchawi. Kwa Hesabu 23 mstari wa 23, hakuna cha ndumba, vibanda vya vinyamkela, hakuna kutumia misukule wala mandondocha, hakuna kutumia majini 99 na baba yao Yusuf wa 100 yatakayofanikiwa hapa.
Amen. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Amina. Amina.
Naongea na wewe, nafahamu nachokiongea. Wewe unaweza kuwa unajua dini zako mbili tu, lakini mimi naongea hapa zaidi ya 100 ziko ndani ya kichwa changu, 100 za dunia. Lakini pia unaweza kuniambia kuna uganga na uchawi, wewe unacheza. Naongea hapa tushapita kwenye moto, lakini kule tukatoka na tukuungua. Yesu ametutoa huko, leo tunamtumikia yeye ambaye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tumewahi kulala kwenye maji, tumewahi kulala kwenye mashimo ambayo huwezi kwenda kulala wewe. Tumewahi kulala kwenye miti. Lakini leo tunamtumikia Mungu aliye hai. Kama Mungu alikuwa hataki tuishi, tungefia huko. Tungefia kwenye bahari, tungefia kwenye ziwa Victoria, tungefia huko Mafia, tungefia huko. Lakini Mungu aliruhusu tuendelee kuwepo. Tungefia Zanzibar, tungefia huko Unguja. Lakini leo tuko hai. Tuko hapa tunamtumikia Mungu aliye hai. Na maombi haya hayatapita bure.
Amen.
Mwenye 100 yake, mwenye 500 yake, mwenye 1000 yake, peleka pale, sema Bwana, mimi nataka hili daraja lijengwe. Hiyo sadaka yako inafika mbinguni kwa Mungu, na utashangaa Mungu atakapokupa baraka ambazo hata utajiuliza zimetokea wapi.
Amen.
Maarifa yako, hekima yako, dua zako, maombi yako yafanikisha hili jambo liishe, kwa sababu baadaye utaona faida zake. Faida zake ni nyingi. Moja wapo ni kwamba miji yote miwili itastawi, miji yote itafanikiwa, biashara zitafanikiwa, mipango mingi itafanikiwa.
Amina. Amen.
Nasema kweli, nazungumza kitu ambacho nikifahamu. Kwa hiyo hata hapa sisi sio walinzi, anayelinda ni Mungu mwenyewe aliumba mbingu na nchi, na jeshi la malaika wake litakuwa hapa, nikitamka kuondoa kila aina ya uchafu na unajisi ambao uliwekwa katika eneo hili, hautakuwepo, ili malaika wa Bwana wafanye kituo kiongozi wa malaika Mikael wawepo hapa nyakati zote, wakilinda na kuondoa kila aina ya makusudi mabaya, kila aina ya mipango mibaya, kila aina ya hila zote mbaya zinaondoka. Nazungumza na mtu fulani hapa katika uwezo wa Mungu aliye hai. Tumepita sana kwa pale juu kwenye daraja la chini pale, tumepita pale, wengine wakataka kunasa, wengine wakataka kufa hapo, lakini hapa tunaamini Mungu atatuepusha na mauti na ulemavu usiokuwa na sababu na madhara yote mabaya ambayo wajua kwamba tunasema.
Amina. Amina. Amina.
Inawezekana kuna watu wamesema mengi, nimekutana nao watu wakisema mengi, oh kidaraja gani kile, oh kidaraja gani kile, oh kidaraja gani, hawataki hata kuchangia, wanasema neno mengi, lakini hili ni bora zaidi. Hata kama leo tukilaza hapa zile nguzo za umeme tu hapa juu, Watoto wanaweza kupita, watu wazima wanaweza kupita, na hata baadhi ya vyombo vya usafiri vinaweza kupita. Kwa hiyo hili ni jambo bora.
Amina.
Kuna kina Sanbalati na Tobia ambao walikuwepo kwenye maandiko huko, hata leo wapo. Hichi kibaraza hiki hata akipita mbweha tu kitaanguka. Wewe unasema umefanya nini katika hili? Umechangia nini hapa? Umechangia nini? Kuna watu kazi yao ni kukatisha tamaa tu. Unajua mchawi sio mpaka akutwa anaruka na ungo au akutwa anapiga makalio kwenye nyumba ya mtu. Uchawi mwingine ni maneno, fitina, uzushi, roho za kukatisha tamaa. Huna ulichofanya chochote, lakini unawakatisha tamaa hata wale wachache wanaowajibika. Sikiliza, Mungu anakupenda. Tena anasema hivi, hizo fitina zako kwetu zinafanyika kuwa baraka, kwetu zinafanyika ustawi. Hatutakata tamaa, hatutakata tamaa na maneno yenu.
Amen.
Unajua wanadamu wanaoshindana na Mungu wana maneno, ila Mungu na watu wake ana neno. Nasi tunakuja kwa neno Waebrania 4:12 hadi 13, hakuna kitakachozuia makusudi ya Mungu aliye hai. Mahali popote unakotufuatilia, Amerika ya Kati, Amerika ya Kusini, Afrika, Ulaya, Asia, Australia, Antarctica, mabara yote saba, bahari ya Hindi, bahari ya Pasifiki, bahari ya Mediterranean, bahari ya Sham, kwenye visiwa vyote. Tunapoongea hapa dunia nzima inatuona na kutusikia. Na naposema hivyo ni kwamba kama kuna shughuli uliyoanzisha na umeona inaenda miaka, kuna mtu ukutana naye anasema ameokoka, nyumba yake ni miaka zaidi ya 20, msingi haujaisha. Nikamwambia wewe unatania. Alafu umeokoka, nyumba ni miaka mingapi? Msingi ni miaka 20, nyumba haiendi. Kuna shida, umejenga kwa akili zako na kwa nguvu zako, na ndio maana hiyo nyumba haiendi. Lakini aliyefahamu nilivyohamia mji huu aliniona nimelosi. Umeingia wapi huku? Umeingia chaka, umeingia sehemu ambayo sio. Mungu hajanileta kama ni kisiwa basi kile cha Patmo. Mungu ameniita kuja kunipa maono makubwa na ninayapokea katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Tukimaliza hii Lumumba, Mpiji na Muheza, tunaenda sehemu nyingine ambayo Mungu ametupangia, kama tulivyoanza Kibamba. Kibamba ni wakauliza watafahamu kuna vitu vimefanyika. Tulikuta hakuna hata nyumba za maana, leo kuna majumba. Tulikuta hakuna lami, leo kuna lami, watu wanagombana huko. Kulikuwa hakuna umeme, sasa kuna umeme. Unatuambia nini? Miaka ambayo tulikuja sisi. Unakaa Kibamba kabisa. Ndio Kibamba ya Matumbi tunakaa. Na Matumbi wanatuelewa tu kwa Rufiji. Tumekuja sasa hivi kaangalia Kibamba, njia panda ya shule. Sio ile ambayo ulikuwa unazungumza miaka michache iliyopita hapo, hata hiyo 2000 hapo.
Amen. Amina.
Haikuwa hivyo. Lakini sasa tumekuja huku. Wale walioibadilisha Kibamba, tumehamia Lumumba, Kidumu, Mkombozi, Muheza mpaka Vikawe, itakaa sawa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Hallelujah.
Tunaonekana watu wadogo, lakini I tell you the truth, we have come to change this city from the town to be the city. Kutoka kuwa mji kwenda kuwa jiji.
Hallelujah. Yes.
Kibaha itakuja kuwa jiji, haitabaki kuwa town.
Yes.
Kibaha itakuwa the city of Kibaha.
Amen. Amen.
Na tamka kwa jina la Yesu aliye hai, majengo mazuri yatajengwa, viwanda na makampuni makubwa katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Hallelujah.
Bwana aliyetutuma naenda kufanya.
Hallelujah.
Ashaniambia nikimaliza hapa naenda wapi?
Hallelujah.
Naenda pengine. Si kazi yetu ni hiyo utume. Tunafanya kazi ya utume, tunaanzisha, tunaondoka zetu, tunaachia wachungaji wachunge kondoo. Ndio nasema hivi, ametutuma tuje hapa. Kaulize Maguruwe Lindi, kaulize Mafia Kilindoni, kaulize Chole Mafia. Tunafanya kazi ya Mungu. Kaulize Kongwa, kaulize Chamwino, kaulize huko Idodomia. Yesu ametutuma kufanya kazi na tunafanya hivi hivi. Tunasema sasa ni zamu ya huu mji ambao mwaka huu hautaisha, kutakuwa na mabadiliko makubwa. Kama watu watachelewa kuwekeza, mimi nitawekeza kwa jina la Yesu na watu wangu katika jina la Yesu. Kama wawekezaji wa bara watashindwa kuwekeza, natamka kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo ya kwamba nitawekeza. Sikwambii nitawekeza nini, utakuja utakuta tu kimeshawekezwa. Baada ukiambiwa mtu anaenda kuoga ili asiwekeze, kaloge, mwisho utajiloga mwenyewe. Mimi silogeki kwa jina la Yesu.
Amen.
Silogeki.
Amen.
Silogeki.
Amen.
Ukiweza kumloga Bwana Yesu au wengine wanamuita Nabii Isa, utaniloga mimi. Yesu Kristo ama Yeshua alogeki. Mimi nilikwisha kufa, anayeishi ndani yangu ni Kristo. Nasema hivi, kama wawekezaji wa ndani na wa nje watazembea, mimi nasema kabla ya mwezi wa 6 tutakuwa tumeshawekeza vitu ambavyo vitaonekana kwa macho. Kanisa lipo, lakini na miradi mikubwa ambayo Yesu ametupa kufanya. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ni mali ya Bwana. Natamka katika uwezo wa jina la Yesu aliye hai. Kumbuka kuwa Yesu anakuja. Maranatha, Bwana wetu anakuja.
Amen.
Mataifa yote, nchi zote, kila nchi zinahubiri hiyo. Mabadiliko unayoona, michanganyo unayoona kwenye dunia, mabadiliko unayoona, maendeleo na ustaarabu ambao umepitiliza unaoona, ni dalili za kwamba Masia yuko mbali.
Amina.
Anakuja. Hao waliomkataa watamwona akishuka, akishuka na parapanda zikilia. Anakuja. Sio leo, lakini yuko njiani.
Amina.
Dalili zote karibu kubwa alizoeleza tunaziona.
Amina.
Lakini katika hizo dalili hazitufanyi tuache kuhubiri, tuache kusoma, tuache kufanya kazi, tuache kufanya biashara, tuache kulima, tuache kufuga, tuache kufanya jambo lolote la kimaendeleo.
Amen.
Tutafanya ili itimie neno anasema mmoja atwaliwa, mmoja anaachwa.
Hallelujah.
Kwa sababu watakutwa mmoja anatwanga mwanamke kwenye kinu na mwingine anatwanga, mmoja anatwaliwa. Mwingine atakutwa shambani analima, mmoja anatwaliwa, mwingine anaachwa. Kwa maana hiyo tutakutwa kwenye majukumu yetu siku ya unyakuo. Mwingine atakutwa wawili walilala kitanda kimoja, huyu ni mume na mke.
Ni kweli.
Maana mchepuko hapo hawezi kuchukua, wote wangebaki, hata mmoja aondoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mume na mke wamelala kitandani, mmoja anaondoka. Ukiona umeamka kwenye kitanda afu mwenzako hayuko, tafuta chooni, tafuta sebuleni, tafuta na nje. Ukiona hapatikani, wao sasa utafuta za kupiga na simu. Umeenda wapi fulani? Ujue umeachwa. Subiri awamu ya pili ambayo kidogo ni ngumu. Hey! Dalili hizo zimeandikwa kitabu cha Mathayo sura 24. Kasome kwa wakati wako. Mungu anasema na wewe. Lakini hapa niko kukuambia kwamba our Lord is coming.
Amen.
Bwana wetu anakuja.
Amen.
Maranatha.
Amen.
Bwana wetu anakuja.
Amen.
Sisi tunahubiri injili ya Yesu Kristo kwenye hili daraja kama uzinduzi, ya kwamba uzinduzi huu tutavuka.
Amen.
Kama uliweka majini yako hapa, kama uliweka vinyamkela vyako hapa, utakula hasara. Naongea hivi, utakula hasara.
Amen.
Niangalie vizuri. Niangalie vizuri. Nakobanga bino te, nakobanga zambe na ngai. I don't fear anything but my Lord only. Siogopi chochote isipokuwa Mungu wangu tu.
Amen.
Yeye aliyeniumba. Naongea kabisa kwamba mimi ni katika wale ambao Lucifer anasema majini yasiende pale kwa sababu yatapata hasara. Yasije wapi? Kwangu. Majini 99 nikianza kuyataja hapa utaona mchungaji anahubiri tena mambo ya majini na yafahamu majini 99.
Amen.
Kamuulize shangazi yao anaitwa Makata. Kamuulize Maimuna, wananifahamu mimi ni nani. Kamuulize wananifahamu. Makata akija huwa arudi, lazima auwe. Mimi amekuja, ameondoka, ameshindwa kuua. Sasa unategemea nini? Hey! Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia yako 99. Wa 100 baba lao shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hawawezi. Nazungumza tena bila uoga kwa mamlaka niliyopewa mbinguni na duniani. Kama kuna mtu ameweka majini yake hapa, kama anafuga vinyamkela vyake hapa, kabla hata sijaondoka umepata hasara. Umepata, andika neno hasara. Na kumtengeneza mmoja, na kutengeneza mmoja ni gharama kubwa. Yaani maadamu Baba aliyeumba mbingu na nchi, ambaye anaishi ndani yangu, amenipa kibali cha kukanyaga mahali hapa, andika hasara.
Asa.
Mimi ndiye yule ambaye nilienda kule kwa Sambwe kumtoa mtu aliyezama kwenye maji siku 3, wakati watu wengine wote waliogopa, fire brigade walikimbia, vigagu vya mjuu vilikimbia, mimi niliingia kwenye maji kwenda kumtoa.
Yes.
Waulize watu watakuambia kule Aliye ndani yangu ni Kristo, ndiye aliyenipa ujasiri wa kuingia, na akatoka ile maiti ikatoka ikiwa inatoka damu na maji puani, ninaiona kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Sasa kaji mto haka kanisumbue.
Yes. Yes.
Mto Rufiji unasemaje? Mto Wami unasemaje? Mto Weruweru unasemaje? Mto Ruvuma unasemaje? Mto Kagera unasemaje? Kuna mto hapa. Bwana, mliweka vidudu vyenu hapa havitaamka. Natangaza kwa damu ya Yesu.
Amen.
I send the Holy Ghost fire to burn and to destroy every powerful devil, every powerful demonics, demons. I fire with the fire of the Holy Ghost and I destroy them in Jesus' name. Naangamiza vyote vibanda vya vinyamkera, mapepo yao, majini yao. Si mnautumia mto kwa njia kwenda kuzimu. Nafunga milango ya kuzimu kwa Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 19. Kama huko huko hutatoka leo milele kwa jina la Yesu.
Amen.
Utajuta kwani ulienda.
Amen.
Nasema hivi, malango ya mto huu unayotumika kama milango ya kwenda kuzimu na kuwachukua watu mkidanganya wamekufa duniani na kuwatesa. Leo nafunga kwa Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 19. Nafunga hapa duniani juu mbinguni. Nafunga hayatafanya kazi. Nafunga hayatafanya kazi. Hakuna kuvuka hapa. Hakuna kwenda kwenye hayo maji. Hakuna kushika kwenye mto kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Leo nasema kwa jina lake Yesu Kristo aliye hai, na mefunga katika anga, katika sayari, katika nyota, katika jua, katika mbingu, katika mimea, katika wanyama, katika ndege, katika wadudu, kwa mamlaka ya jina kwenye mto huu Mpiji nafunga.
Kwa jina
Hakuna waganga, hakuna walozi, hakuna wachawi, hakuna majini, hakuna vinyamkera, hakuna vibanda hapa vitakavyofanya kazi, hakuna mambo ya dogoli hapa, hakuna aina yote ya ngoma ya kichawi, hakuna. Nasema leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na atakaye thubutu atakutwa mchana kweupe, hawezi kwenda mbele, hawezi kwenda nyuma, hawezi kufanya chochote, akamatwe kweupe.
kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Na siku hizi kuna visimu vina kamera, watu wa kurekodi, wa kutumia kwenye TikTok, wa kutoa ukiwa uchi wa nyama, huna hata kigagua, huna hata hujavaa hata pampers, wakukute kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Wote wanaofanya hivi, au wa imani yote yote katika jina la Yesu Kristo, nasema kamatwa hapa. Wanaoanga, wanaoleta paka, wanaoleta wanyama, wanaojigeuza nyau, wanaojigeuza mbwa, wanaojigeuza bundi, wanaojigeuza ndege, wanaojigeuza popo, wanaojigeuza kipepeo. Nasema utabaki hivyo katika hali ya unyama, nusu mnyama nusu mtu. Watu watabaki kushangaa, hiki ni kiumbe cha namna gani?
Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Nasema katika jina la Yesu aliye hai kwamba wewe unajigeuza kuwa nyau, wewe unajigeuza kuwa bundi, wewe unajigeuza kuwa njiwa, wewe unajigeuza kuwa popo, wewe unajigeuza kuwa kipepeo, aina yote ya kiumbe utakachojaribu kujibadilisha, utabaki nusu nusu mtu na nusu hicho kiumbe utakachokujibadilisha.
Amen.
Hautabadilika kuwa binadamu kamili tena, wala hautabadilika kuwa mnyama tena.
Kwa jina la Yesu tunatangaza.
Alafu wapiga picha wale watakuwa na simu zao, wakati pengine sisi hatutakuwepo. Jamani, turekodieni, alafu rusheni kwenye TikTok, afu andikeni huyu ndio mzee fulani, huyu ndio bibi fulani, huyu ndio babu fulani, watu wamuone kwenye TikTok, nusu mtu nusu kinyama fulani. Hautarudi katika hali kamili uliokuwa unataka, utabaki katikati na mpaka utakapokiri na kutubu na kuacha uchawi wako na ulozi wako uliokuwa ukifanya na kukabidhi mikoba yako yote na kuelekeza madhabahu yako iliko na kueleza ulichokuwa unakifanya. Mungu ambaye anarehemu atakurehemu, atakuponya, atakufungua ili tupate idadi ya watu watakaohubiri Yesu na wewe mmoja wapo. Kinyume chake, mauti, hukumu ya mauti iko juu yako. Natamka katika jina la Yesu aliye hai. Tumeandikwa tusimwache mchawi kuishi na haturuhusu aweze kuishi.
Amen.
Anasema hivi, hatukui kwa mawe wala kwa panga, ila kwa neno la Mungu aliye hai.
Amen.
Yeye ndiye anajua atakachokifanya. Naongea katika jina la Yesu Kristo. Amerika ya Kati, Amerika ya Kusini, Afrika, Ulaya, Asia, Australia, mabara yote saba katika ulimwengu wa roho, nafsi na mwili, natamka katika jina la Yesu Kristo ya kwamba tuko hapa tumeleta injili ya Kristo aliye hai. Mungu Baba mwenye enzi yote, Muumba mbingu na nchi. Maneno haya Isaya 55:8-11 yakaishi, Yeremia 1:12 ukaangalie, Isaya Hesabu 23 mstari wa 19. Mungu sio mtu useme uongo, Mungu sio mwanadamu ujute. Nami nimesema katika nafasi ya kikuhani kufanya kuhani finalista, nikisema katika jina la Yesu kwa GOMBO MARANATHA Church kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, nimefungua uinjilisti huu wa leo mahali hapa, nikikaribisha wengine waendelee kuhubiri kwa kadri Mungu atakavyojalia na kufanya maombi katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa kuwa umezuia mvua ili tufanye kazi yako kwa utukufu wako, na wale waliokuwa wametuma mvua imefeli kwa jina la Yesu Kristo, imeshindwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ili kuvuruga mpango wa Bwana.
Amen. Amen.
Karibu.
Tunasimama katika daraja hili katika damu ya Yesu Kristo aliyekuja kama kipatanisho, kama daraja la kutuunganisha na Kristo na Mungu Baba, yeye ambaye tulikuwa tumetenganishwa kupitia dhambi, Kupitia maovu. Kwa hiyo daraja hili ni ishara katika maisha yetu. Haleluya.
Haleluya.
Hili daraja ni ishara ambayo kwamba kutoka Kibwegele kuja Lumumba au Kidimu palikuwa panaonekana mbali na ilikuwa ni shida, mvua, mafuriko yanapokuja. Haleluya.
Amen.
Nitasoma neno ambalo linasimama kama kipatanisho, na kwa hiyo viko vizuizi, viko matenganisho ambao mengi au adui shetani kaweka kwenye maisha yetu, yanaoweka uadui kati ya mtu na mtu. Kazi ya shetani anaitwa adui. Yeye kazi yake ni kuweka uadui au kutenganisha kati ya familia na mwanafamilia, mtu na mpenzi wake na mwenza wake, mtu na jamaa yake, mtu na watu wale ambao wangefaa kwenye maisha yake kuwa ndo msaada. Shetani kazi yake kuingia hapo kutenganisha. Yeye kazi yake ni kutenganisha. Na hata ili daraja hapa hataki pafanikiwe, pakamilishwe, kwa sababu kusudi lake ni kutenganisha, kuweka mbali, na yeye kufanya vitu na mambo yawe magumu. Amen. Kwa hiyo dhambi na makosa yanatuweka wanadamu mbali na Mungu. Yesu anakuja kwenye maisha yetu kama daraja kutuleta tena, kutuunganisha tena mbele za uso wa Mungu, mbele za utukufu wa Mungu. Vivyo hivyo hata daraja hili tumekuja hapa kama ishara, kama tunasimama kuunganisha, kumleta Kristo kwenye maisha ya dunia hii ya mwili huu, basi ni zaidi pia katika ulimwengu wa roho zetu. Haleluya. Wako watu ambao tunatakiwa kuwa nao karibu, lakini shetani kawageuza kuwa adui au kawaweka mbali kabisa, hatukutani nao. Wapenzi wetu, ndugu zetu, watu wa kutusaidia, wa kutuvusha mahali fulani, anahakikisha kwamba wanakaa mbali kabisa, tusikutane nao, tusionane nao, wasitusaidie, wasituwezeshe kutuvusha mahali fulani, tusifike mahali ambapo Mungu anataka tufike. Hili pia ni daraja, shetani aliweka uadui hapo, akatenganisha kabisa, kuhakikisha kwamba mambo hayawi rahisi. Wengine wamesusa hata nyumba zao wakarudi tena. Yaani walijenga wakavuka, lakini ilibidi waache nyumba zao ziwe mapagale, wamerudi tena Kibamba Kibwegele kwa sababu tu ya hichi kivuko hapa kimeua watu wengi sana. Mojawapo ni huyo mwingine ambaye kiongozi mtumishi kuhani Alista ameshuhudia hapa kwamba alipoingia alipotea kabisa. Walikuja watu wa navigation, walikuja watu wa uokoaji, hawakumpata. Siku ya tatu Mungu akamwambia usipoingia huyu mtu hawezi kutoka. Kaomba viongozi na watumishi wenzake waombe, wakasema hao wazee huwawezi. Mungu Baba akamwezesha, akamtia nguvu, akaingia akaomba na yule mtu akatoka. Na alipotoka siku ya tatu, ingawa alikuwa kwenye maji, lakini alitoka akiwa tumbo jeupe na damu zinatoka. Alipopelekwa kwenye vipimo ikaonekana kwamba kafa kwa hewa, sio maji. Kakaa kwenye maji siku tatu, lakini vipimo hospitalini vikaonesha kwamba alikufa kwa kukosa hewa. Kwa hiyo unaweza kaelewa ni nini kilikuwa kinafanyika. Wengi wamekufa humu na maneno mengi yalitamkwa, wengine wakaapiza kwamba hili daraja halitajengwa kabisa, likijengwa labda nitahiriwe mara pili. Maneno mengi wazee wa mji waliotangulia walikuwa wametamka, waliloga, wakafanya wazi wazi na hadharani mchana na usiku, na Mungu amefanya njia kwa namna hiyo. Tunakuja kumweka Yesu ambaye ni jiwe la msingi katika daraja hili, yeye ambaye msingi huo hakuna anayeweza kuangusha. Tasoma neno la Kristo ambalo yeye mwenyewe anaenda kulithibitisha kwa jina la Yesu. Waefeso 2 mstari ule wa 12 hata 22 ndilo neno letu jioni ya leo. Na hata unaisikia, yamkini tayari ulikuwa mbali na Kristo, ulikuwa mbali na Mungu Baba, ulikuwa mbali na mwenza wako, ulikuwa mbali na familia yako, ulikuwa mbali kabisa. Leo kwa neno hili Mungu akakuwekea daraja la kukuunganisha mahali ambapo unatakiwa kufika. Haleluya! Daraja linajengwa kimwili, lakini tunajenga katika ulimwengu wa roho pia, maana Mungu anatuwazia mawazo ya amani. Haleluya! Anatuwazia mema. Kwa hiyo mawazo yake ya amani yaliyo mema yakaweze kutimia kwenye maisha yetu, ili Kristo anapokuja atukute tukiwa katika ukamilifu huo kwa msaada wake na kwa jina la Yesu. Neno la Mungu wa Efeso 2:12 hata 22, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini Na ndio maana wengine wakakosa tumaini, wakarudi tena, wakaacha nyumba zao walizozijenga, walizokuwa wameshahamia, wakarudi tena Kibamba, Kibwegere, kuliko kukaa mji huu, kwa sababu tu ya daraja ambalo watu walinena wakaapiza litakalijengwe ili kusiwepo na kiunganishi, kusiwepo na amani. Neno linasema mstari wa 13, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Damu ya Yesu Kristo ndio tumeileta mahali hapa, na kwenye maisha yako unaisikia, ili kuleta karibu na kile kinachotakiwa kuwa karibu na wewe kwenye maisha yako, kile kinachostahili na wale wanaostahili, lakini zaidi kukuleta karibu na Mungu aliye hai leo. Amen. Saa hii Yesu Kristo yuko hapa, kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Kazi ya adui ni kutenga. Naweka kiambaza, anaweka kuhakikisha kwamba huyu mtu atakutana na mwenza wake, huyu mtu atakutana na wakumfariji, huyu mtu atakutana na baraka zake, huyu mtu atakutana na Mungu wake, ataishia kuzimu. Utenganisha viko vingi, pamoja na maneno yanayotamkwa na hata kafara. Haleluya. Anasema yeye anakuja kuondoa hicho kiambaza kwa neno hili. Daraja ni Yesu Kristo, na hili linakuwa kama ishara. Haleluya, kwamba daraja linasimama hapa kama Kristo alivyo daraja la kupatanisha ulimwengu na Mungu Baba mbinguni. Haleluya. Kupitia mwili wake, kupitia huo msalaba, kiambaza kilichotutenga na Mungu Baba kinaondoka. Lakini pia kupitia hilo neno, hicho kiambaza kilichokuwa kinatenganisha kati ya Lumumba na mkoa wa Pwani, I mean Dar es Salaam, au kati ya Kibwegere na Lumumba, leo Bwana Yesu amekuja kuondoa. Ndani yako pia kiondoke kwa jina la Yesu. Kwenye nyumba yako, kwenye familia yako, kwenye ndoa yako pia kiondoke kila ambacho adui alikiweka. Yamkini unakijua au hukijui. Kristo Yesu ukimridhia anafanya zaidi ya vile unavyoomba, zaidi ya vile unavyowaza. Wewe hujui nini kiliwekwa, adui ameweka nini, kwa nini uko hivyo, kwa nini uko hapo, kwa nini umechelewa, kwa nini umekwama. Hata Lumumba hakujua kwa nini, na wengine wakaamua hata kukimbia mji, kukimbia nyumba, kwa sababu hakujua nini kimewekwa. Wangejua, wangekaa, wangejua, wasingehama nyumba zao, wakarudi kwenye kupanga. Amen. Kibwegere na kwenda Kibamba ni rahisi sasa hivi kwa sababu barabara ni lami tupu. Lakini kutoka tu hapa kulia kwetu kuja hapa kushoto kwetu ni gharama kweli kweli, hasa mvua inaposhuka, kwa sababu ya kiambaza adui alichoweka kutenganisha. Kristo amekuja kuweka daraja, naye akisha kuondoa ule wadui kwa mwili wake, ndio sheria zilizo katika maagizo, ili afanye hawa wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akisha kufisha ule uadui kwa huo msalaba. Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali na amani kwa wale waliokuwa karibu, kwa maana kwa Yesu sote tumepata njia. Kwa hiyo Yesu sote tumepata njia, na hata kupitia hili daraja wote tutapata njia. Haleluya. Siku moja juzi tu nilikuwa natoka kazini nirudi nyumbani, nafika mvua imeshanyesha huko Kisarawe, jaza mto, tukashindwa kuvuka. Kijana mmoja akasema njoni niwabebe, la sivyo mrudi mtaenda kuzungukia wapi Kibaha. Saa 12 jua linazama, unafika mvua imenyesha huko juu, mto umeshafurika, yani ng'ambo mpaka ng'ambo. Kutenganishwa. Kuna dada moja nikamwona, yani maji yamemfika mabegani, alivuka, nikamwogopa kweli. Lakini si hatukuweza. Sikujua kwamba yamkini alitoka hapo na dakika moja tena akarudi akavuka pale pale. Yaani kama mambo anavyoogelea. Lakini wengine hatukuweza, maana hatujui kimo chake na hatujui yeye. Nikajua tu kwamba huyu ni mwenyeji wa maeneo haya, yani kashachoshwa na hii hali. Hana namna yoyote. Yaani lazima tu avuke na atoke. Yaani nyumba hii na nyumba hii. Unataka hapo ghafla maji yameshaingia na huwezi kurudi. Akalazimika kuvuka na akaogelea hivyo hivyo. Kainua kichwa juu, kapita. Nikaona tena huyo kapita. Nilishangaa sana. Amen. Haleluya. Lakini kwa mwanamke mwingine sio rahisi. Kwa hiyo anazungumza kwamba akaja kupatanisha wawili na kuwa Njia ya kutuunganisha sote pamoja. Kwa hiyo ni rahisi wa ng'ambo kuvuka na wa ng'ambo ya pili pia kuvuka, kuingia na kutoka, kuingia na kutoka. Kuna baba mmoja akasema inatusumbua kweli. Kuna siku mvua ilinyesha sana, kafurika kuanzia nyumba ya kule mpaka huku. Wazazi wa miji yote miwili tulijaa ng'ambo kwa ng'ambo. Watoto ambao walikuwa wameshaenda shule, wazazi walikuwa nalia. Kuna mama mmoja mpaka alikuwa anashindwa kula, anatetemeka machozi. Siamini kama mtoto wangu anaweza kurudi, sina uhakika. Na bahati nzuri sisi tulikuwa tumezuia wakwetu hakwenda. Mtoto wetu alikuwa anasoma na mtoto wake kwenye shule yake. Alilia kweli, alilia. Yaani angefurahi labda angefarijika kama ingesikia mtoto wetu na yeye pia angeenda. Unajua kilio cha wengi kidogo kinafarijiwa. Lakini sisi wakwetu hakwenda. Kwa hiyo wakwake ameenda, alilia sana. Jioni ile alipotokea hivi hapo, yani ng'ambo ya pili kule utitiri wa watu na huku hakuna mwenye matumaini ya kuvuka na hakuna mwenye matumaini hata kama mtu wake akija atavukaje. Ni hatari sana. Na mto umelamba watu wengi sana. Na ndivyo hivyo shetani amemeza wengi sana kwenye maisha yetu. Uchungu, hasira, matukano, magomvi, hakuna kuonana, na hata wengine kwenye ndoa kuachana kwa sababu amesimama huyo kutenganisha. Ameingia kutenganisha. Amekaa katikati kama kiambaza cha kati. Tenganisha mume na mke, tenganisha baba na watoto. Kuna baba mmoja kanalia siku moja, nakumbuka nilikuwa naye ofisini, nampima macho. Baadaye nikiwa naongea naye akawa analia machozi, mtu mzima. Akasema nimesomesha watoto wangu sana sana, wana pesa sana sana, lakini hivi nilivyo niko peke yangu, hakuna hata anayekumbuka hata 10,000, hata 10,000 tu. Yaani hakuna mtu hata kama umwambie chochote anayejali kama ana baba. Nikamwambia hapana, adui kaingia, kawakamata watoto wako ili kwamba uishie kwenye maumivu na uchungu, na wewe uachilie laana kwao ili na wao pia iwatese. Tukaja naye nikamleta kwa kiongozi akaombewa. Kesho yake, no sio kesho, usiku ule ule watoto wake walimpigia simu. Wiki iliyofuata alienda Zambia. Haleluya. Kwa hiyo adui ndivyo alivyo. Ndivyo alivyo kwenye mahusiano, kwenye familia, yeye anasimama katikati. Wewe na mwenzio hamuonani, familia kwa familia, ndugu kwa ndugu, na hata kwenye makanisa unakuta mtu na kiongozi wake ni kama vile mtu na uadui. Haleluya. Lakini Kristo anakuja leo kwenye maisha yetu, anakuja leo katika njia ya hii ya daraja. Wewe unaisikia, elewa kwamba Kristo amekuja kwako kama daraja la kwako wewe na Mungu, la kwako wewe na ndugu zako, la kwako wewe na baraka zako, la kwako wewe na mwenza wako, la kwako wewe na watu ambao Mungu alikuandalia kukusaidia, kukuvusha, kukufikisha kwenye nchi ya ahadi ya baraka zako, ya mafanikio yako, ya hatima zako, ambayo adui aliwafukuza akawasimamisha wale ambao watakuja watesi, watakuwa na kuloga, watakuja na kunenea vibaya, wanakulaani, wakija mbele zako wanaonekana kama wema, lakini kumbe ndio wanakutafuna. Akawaacha hao wakuzunguke, lakini kumbe wakumeze. Kristo amekuja leo. Mruhusu leo. Mruhusu leo. Kwenye masomo ya watoto, kwenye biashara, kwenye kazi, amekuja leo kwenye mtaa, kwenye mji, kwenye nchi hii. Yeye ndiye daraja, nasi tumekuja kwa mfano wa daraja hili, lakini daraja kwenye maisha yako wewe.
Kristo.
Kristo alikufa, alitoa nafsi yake kuwa daraja kati yako wewe na Mungu, kurudisha pendo la Mungu ambalo dhambi shetani alikuja akaharibu, akatenganisha. Unaomba humuoni Mungu, huoni matokeo. Kuna kiambaza hapo, shetani kasimama.
Ndio.
Maneno ya shetani yamesimama hapa kwamba huyu hafiki.
Hallelujah.
Masadaka na kafara na uganga na uchawi umesimama hapo kwamba huyu hapa hawasimami, hawafiki.
Ndio.
Kristo amekuja kama tulivyokuja kwa mfano wa daraja, ni daraja kwako wewe. Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya mwanadamu. Haleluya.
Amen. Damu isiyo.
Ili kiambaza kiondoke, ili uadui uondoke. Na Yesu anasimama kwa neno hili, anasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo Yesu tunamleta kama jiwe la msingi mahali hapa, lakini kwako mwanadamu, kwenye familia yako jiwe la msingi. Kama vile anavyozungumza katika Mathayo sura ile ya 7 Mstari ya kuanzia 10 na 24 kule anazungumzia kwamba aliyejengwa juu ya huo mwamba, mafuriko yakija, tufani zikija, upepo ukivuma, hawezi kuanguka, hawezi kuangushwa. Ndoa hiyo haiwezi kuanguka, familia haiwezi kuanguka, nafsi yako pia haiwezi kuanguka, kwa sababu umejengwa kwenye mwamba. Msingi ni Yesu Kristo. Familia imejengwa kwenye mwamba, msingi ni Yesu Kristo. Kweli tufani zitakuja, dhoruba zitakuja, mafuriko yatakuja, lakini haitakuangusha. Haleluya, haleluya! Ndivyo ilivyo leo. Hapa tunasimamisha na kuinua daraja hili, msingi akiwa Yesu Kristo, kwa ajili ya kupatanisha na kujenga na kusimamisha kilichokuwa kimetenganishwa. Lakini msingi huo Yesu Kristo ndani yako mwanadamu, ndani yako naisikia, ndani yako binti, ndani yako kijana, ndani yako mwanafamilia, ndani ya ndoa yako, chukua hiyo. Ndio msingi wako kuanzia leo, ndio amani yako. Anasema katika yeye alileta amani, kwa maana yeye ndiye amani yetu, ndiye amani yetu.
Haleluya.
Kwa maana alipotuleta hapa alituwazia mawazo mema, hakutuleta kwa hasira, hajatuweka hapa kwa hasara.
Ndio.
Mungu sio wa hasara, ni faida tukijua njia zake na kusudi lake, na kusudi hilo tumelitambua, ndio maana tumekuja kulisimamisha hapa, ni amani.
Haleluya. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo amani hiyo ipokee. Kila ambapo kulikuwepo na kiambaza, kila ambapo kulikuwepo na uadui, Yesu Kristo yeye ndiye daraja la kuleta mambo pamoja na kuleta mambo katika amani, na kuleta mambo katika utukufu, na kuleta mambo katika furaha, na kuleta mambo katika heshima, na kuleta mambo katika baraka. Hata kama watoto mambo yalikuwa hayaendi shuleni, hata kama ada zilikuwa zinasumbua, hata kama magonjwa yalikuwa yanasumbua, Yesu Kristo anakuambia kwamba haijalishi adui aliingia hapo, kazi yake kuleta uharibifu na kutenganisha. Yesu Kristo ni daraja lako, ni msingi wako. Katika msingi huo, ugonjwa huo, magomvi hayo na mambo hayo yanayoonekana leo yanatuweka mbali na kuharibu amani. Kristo akiingia, ukimruhusu jioni ya leo, Yesu Kristo ndiye amani yetu. Lumumba, amani yetu. Kibwegele, amani yetu. Muheza, amani yetu. Pangani, amani yetu. Kidimu, amani yetu. Hondogo, amani yetu. Kibaha Pwani, ndiye amani yetu, ndiye daraja letu, ndiye kiunganishi chetu, ndiye kipatanisho chetu, ndiye yeye Bwana wa mabwana, jiwe msingi wetu. Haleluya! Msingi wa vijana wetu, msingi wa ndoa zetu, msingi wa elimu za watoto wetu, msingi wa mafanikio tulio nayo, msingi wa afya tulio nayo, msingi wa wokovu tulio nao, msingi wa heshima tulio nao, msingi wa baraka tulizo nazo, msingi wa elimu tulizo nazo, msingi wa heshima ambayo yeye ndiye heshima yetu. Haleluya, haleluya! Yeye ni heshima yetu, msingi ni yeye wa kile ambacho amekifanya na tunachoendelea kusimama nacho, kwa kuwa yeye ndiye msingi wetu.
Amen.
Ndiye msingi wetu.
Amen.
Ndiye msingi wetu.
Amen.
Msingi huu tunauleta kwako jioni ya leo. Pokea msingi huu, hautafadhaika. Pokea msingi huu, hautatayarika. Pokea msingi huu, hautaaibika hata siku moja, hata kuacha kama akiwa ndiye msingi wako kuanzia leo.
Hallelujah. Amen.
Tuombe.
Amen. Karibu wewe kwa mbali unaotaka kusogea, usiogope.
Wewe uliye mbali, karibu, usiogope. Tuko hapa kwa ajili ya daraja. Daraja hili ni ishara ya daraja lako wewe mwanadamu, kwa maana Kristo alitoa nafsi yake kwa ajili ya nafsi yako iliyo ya thamani mbele za Mungu aliye hai. Nasi maombi haya tunaomba kwa ajili ya daraja hili kama ishara, lakini tunaombea daraja kati yako na Mungu, kati yako na vile ambavyo vinatakiwa viwe karibu na wewe. Hili likawe daraja jioni ya leo, jioni ya leo, na Yesu akawe msingi jioni ya leo kwenye mji huu, kwenye maisha yako na uzao wako hata milele. Haleluya! Msingi wa mafanikio yako yakafanyike jioni ya leo. Kama ukikubali na kutii, hakika utakula mema ya nchi. Haleluya! Tumekuja kuombea daraja hili kwa sababu yako mengi pia yamekataa kukamilika. Tumeona tumlete Kristo mzima mzima jioni ya leo. Haleluya!
Amen.
Tumlete Yesu Kristo mjenzi mkuu.
Amen.
Tumlete yeye kujenga kama alivyosema, asipojenga wanaojenga. Tumeona tumesumbuka sana. Ilikusudiwa mwezi wa 12 iwe limekamilika, lakini hata leo Aprili inaenda kuishia. Sasa Kristo tumemleta mzima mzima. Karibu pokee huyo ili awe faida kwako mwenyewe. Ukimkataa ni hasara yako, ukimpokea ni faida kwako. Mkikubali na kutii, takula mema ya nchi, takula mema ya nchi. Yesu Kristo, pendo lake limekuvuta leo, njoo.
Hallelujah.
Pendo lake linakuvuta leo, njoo. Yesu Kristo karibu anakuita. Pendo wake ukuvute jioni ya leo ili kupokea huu msingi na ukufae kwenye maisha yako. Gombo Maranatha, tuko Lumumba kwa Mazengo. Yesu Kristo anarudi upesi. Atakapokukuta ataangalia msingi wake uko wapi, ataondoka na wewe kwa unyakuo. Utapata msingi leo, lakini hata ule wa milele. Utakuwa karibu leo na hata ule wa milele. Utakuwa na amani yako ya leo na hata ile amani ya milele. Haleluya, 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 haleluya. Ni daraja leo, ni daraja leo. Unahitaji kupata daraja la kukupatanisha na vile ambavyo na yule ambaye anahitajika kwenye maisha yako. Njoo, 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 usiangalie kwamba kuna namna gani.
Fatisha hapa hakuna cha dini wala dhehebu. Mbinguni Yohana 14 inasema
Anasema ukinikubali nitakukiri pia mbele za Mungu na malaika zake, ukinikataa nitakukataa mbele za Mungu na malaika zake.
dini zimeshindwa, madhehebu yameshindwa, ila tuna jina moja.
Hatuna haja ya dini, hatuneni kwa habari ya dhehebu lolote, ila Yesu Kristo, mwamba wa miamba, jiwe kuu la pembeni, msingi ulio imara, tumeleta mahali hapa kuwa daraja.
Yes. Yes. He is coming. He is Yes, mara.
Kila ambacho alisimamisha kikaondoke.
Uliye tayari, una maneno machache tu kukiri ili Bwana afanye kama.
Tutaenda kuomba kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Uko nyumbani, uko shambani, uko kivukoni, kwenye daraja, pale popote ulipo kwenye
Unaposikia sauti hii,
pata maombi hayo ambayo mtumishi wake Bwana mpaka mafuta
kwa moyo mtu huamini, kwa kinywa mtu hukiri.
usione aibu.
Vyote vilifanyika kwa neno, na hata jioni ya leo hili neno ukalipokee.
Hivi utasema ukusikie.
Mbingu zikishuhudia na malaika zake, na hata kuzimu inashuhudia. Ni hiari yako, lakini Mungu anasema chagua uzima uwe hai. Haleluya, haleluya. Sema Mungu Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nasogea kwa upya jioni ya leo kwa pendo lako na neema iliyonivuta nikasikia neno hili, Waefeso 2 mstari wa 12 hadi 22.
Mungu kwa jina la damu Yesu wapenda
Katika Yesu Kristo ninakiri ya kuwa maovu yangu, makosa yangu, dhambi zangu na machukizo nilokutenda mimi, familia zangu, wenza wangu, uzao wangu na nchi yangu imetuweka mbali na wewe. Imekuwa ndio kiambaza, imekuwa ndio sababu ya kututenga na
Wako hapo. Na hebu sogea hapo sasa. Hapa tunakwenda kumwimbia Bwana Yesu, na wewe pia nikuone ukimtukuza Bwana Yesu kwa kinywa chako na kwa makofi yako.
Amen.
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 Tunakukaribisha sana ndugu yetu, kaka yetu, baba yetu, mama yetu, karibu sana. Amen. Sasa mimi nitakwenda kuimba wimbo ambao ni wa kumsifu Bwana Yesu, na karibu sana tuweze kuimba wote kwa pamoja.
Amen.
Kama ukiweza kuimba pamoja na mimi, kama pia hauwezi unaweza tukasimama basi tukamtukuza Bwana Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nitakwenda kuimba wimbo mmoja unasema kwamba mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Amen. Haleluya. Yesu ni Mwokozi. Yesu ni Bwana. Yesu ni mpatanishi. Yeye ametupatanisha kati ya mimi na mimi. Nilikuwa dhambini, mimi nilikuwa ni mwovu, nilikuwa ni mchafu, nilikuwa ni mbaya, lakini leo hii nina sifa kuitwa mtoto wa Mungu. Na wewe pia ndugu yangu, Yesu Kristo anakupenda sana, na ndio maana tumekuletea habari njema za ufalme wa Mungu mahali hapa. Amen. Ili kukupatanisha wewe na Mungu ni mfano wa daraja. Yesu Kristo yeye anasema kwamba mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Hakuna njia yote ile ambayo mtu anaweza kapita ila njia ya Yesu pekee. Hiyo ndio njia ya kweli na uzima ya kutufikisha mbinguni. Amen. Zipo njia nyingi sana ndugu yangu katika maeneo haya. Ziko njia nyingi, utapita kule, utapita daraja sio la wapi, utapita daraja la wapi. Lakini njia ya kwenda mbinguni ni moja tu, ambayo ni Yesu Kristo. Amen. Yesu Kristo anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Nitakwenda kuimba hasa wimbo huu. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote Msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi zenu, nami nitawapumzisha. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, asema Bwana wa majeshi. Amekuona jinsi ulivyolemewa na mizigo ya ulevi. Kama leo hautabadilika, utakufa kifo kibaya. Bwana Yesu anakuhurumia, tena anakupenda, ndiyo maana alikufa ili wewe upone. Anakuita kwa upole, usikiapo sauti yake, usifanye moyo wako kuwa mgumu wewe ndugu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu muumba mbingu na nchi, tuko mbele zako. Wewe ndiye njia ya kweli na uzima, ambaye Baba umesema kwamba hakuna mtu yote yule anayeweza kufika kwako ila njia yako wewe Yesu Kristo pekee. Na ndio maana Baba umetuleta jioni ya leo mahali hapa, wewe ambaye ni njia ya kweli na uzima, wewe ambaye ni upatanisho kati yetu sisi na Mungu, wewe ambaye Baba unaitutua mizigo, wewe ambaye unaona mizigo watu ambao walionao ndani ya mioyo yao, mizigo ya ulevi, mizigo ya uzinzi, mizigo ya ukahaba, mizigo ya uchawi, mizigo ya uchafu wote wa dunia hii. Bwana Yesu, wewe ndiye mwenye kutoa mizigo hiyo, maana hakuna mwanadamu yote yule ambaye anaweza kubeba mizigo hiyo, lakini ni wewe Yesu pekee. Ndio maana tumekuja kukuleta mahali hapa. Bwana Yesu, naomba ukapate kutawala mahali hapa. Mwangalie baba yule, mwangalie mama yule, mwangalie kijana yule, mwangalie baba yule, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Anaposikia maneno haya, Bwana Yesu apate kumvuta naye apate kuingia kwako katika jina la Yesu. Naomba nikishukuru, amen. Kaka yangu, dada yangu ambaye anasikia neno hili jioni ya leo, Mungu anakupenda sana. Yesu Kristo anakupenda sana. Ndio maana tumetumwa kwako kuja leo jioni ya leo kukuletea habari hizi njema za ufalme wa Mungu. Dada yangu, kaka yangu, kumbuka kwamba dunia na vyote vinapita mahali hapa. Sisi wanadamu tunapita katika ulimwengu huu, na hapa tuko safarini. Neno la Mungu linasema kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi duniani ni chache, na hizo zimejaa shida na taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa hakai kamwe. Kwa kuwa siku zake za kuishi duniani zimeamriwa, na hesabu ya miaka yake anayo wewe, anayo Mungu hesabu ya miaka yake. Na Mungu ameweka mpaka mbele yako ambao hautaweza kuvuka. Na jioni ya leo, kabla Yesu Kristo hajakuchukua roho yako, ndio maana ametutuma jioni ya leo kusema na wewe habari hizi njema za ufalme wa Mungu. Unaposikia maneno haya, usifanye moyo wako kuwa mgumu dada yangu, usifanye moyo wako kuwa mgumu mama yangu, usifanye moyo wako kuwa mgumu kijana mwenzangu, usifanye moyo wako kuwa mgumu mzee, usifanye moyo wako kuwa mgumu kijana, bibi, mama, dada. Ndio maana sauti ya leo, sauti jioni ya leo, Bwana Yesu anakuita. Ndio maana sauti hii Bwana Yesu anakuita jioni ya leo. Anasema kwamba mwanadamu aliyezaliwa siku zake ni chache. Dada yangu, baba yangu, mama yangu, siku zako ambazo ulizo nazo duniani hizo zimehesabiwa. Miaka yako hiyo ambayo ulionayo imehesabiwa, na muda si mrefu utafika mwisho wa safari yako. Na utakwenda wapi? Utakwenda wapi ndugu yangu? Utakwenda wapi hivyo ulivyo? Utakwenda wapi hivyo ulivyo ndugu yangu? Na mizigo ulionayo, wewe ni mlevi, wewe ni mchawi, wewe ni mtukanaji, unashabikia mipira ya Yanga na Simba, unashabikia mipira ya Manchester United ya mashetani wekundu. Hiyo yote ni mizigo. Wewe unatukana, wewe unaloga, wewe unasema uongo, wewe unaiba, unafanya mambo mengi ya kumchukiza Mungu. Ndugu yangu, yote ni mizigo. Ndio maana tumeleta habari hizi njema za ufalme wako. Gombo Maranatha Church, tumekuletea habari njema za ufalme wa Mungu, za Yesu Kristo ambaye anatupatanisha kati yetu sisi na Mungu. Ndugu yangu, njia ni moja tu ya kukutoa mizigo hiyo, nayo ni Yesu Kristo pekee. Hakuna njia nyingine. Baba yako, mama yako Ndugu yako hawezi kukutoa mizigo ulionayo. Mume wako, ndugu yako yote yule, mtu yote yule hawezi kutoa mizigo ulionayo. Lakini Yesu Kristo yeye pekee ndiye ambaye anaweza kutoa mizigo ambayo ulionayo, ndugu yangu. Ndio maana tumekuletea habari hizi za upendo, habari hizi za furaha, habari hizi za amani. Ndio tuliposikia habari za daraja limejengwa, zilikuwa ni habari kwa furaha ndani ya mioyo yetu, zilituletea burudiko, zilituletea amani kwamba leo hii tutakuwa na gari za kuvuka kwenda ng'ambo. Lakini kwa namna moja nyingine, habari hizi pia kwa wao wengine mashetani, hao kwao sio habari za furaha. Ndio maana hata mtumishi wa Mungu pale akawa anaomba kabisa, na bahati nzuri ngome hizo zimeshaharibika, zimeshavunjika katika jina la Yesu. Maana hakuna mchawi, maana hakuna mganga, wote hao wanakufa, wote hao watakufa na tena watatupwa katika moto. Hakuna kazi yote itakayodumu chini ya jua hili. Ndugu yangu, wa mzigo ulionao utaendelea na uchawi mpaka lini? Utaendelea na ulevi mpaka lini? Utaendelea na anasa za dunia mpaka lini? Mzigo ulionao umekulemea mama yangu, mzigo ulionao umekulemea kijana. Utaendelea na kutukana mpaka lini? Utaendelea kufanya uzinzi mpaka lini? Utaendelea kuwa mwongo mpaka lini hivyo ulivyo? Ndugu yangu, hiyo ni mizigo. Utakwenda wapi? Utakwenda wapi? Na miaka yako imehesabika na siku zako zimehesabika. Muda si mrefu utaondoka katika ulimwengu huu. Utakwenda wapi? Ndugu yangu, ni kwamba Yesu Kristo huyo ambaye ametuletea habari hizi anakupenda. Ndio maana hata ametutuma jioni ya leo kuzungumza na wewe habari hizi, kusema na habari hizi ya kwamba laiti leo ukisikia sauti usifanye moyo wako kuwa mgumu. Popote pale ulipo, wewe ambaye unatembea, wewe ambaye uko pale umeketi, sikiliza sauti. Sauti ni kwa faida yako. Sauti ni kwa faida yako. Mizigo ulionayo hawezi mwanadamu yote ile kukusaidia. Baba yangu hawezi kunisaidia, mama yangu hawezi kunisaidia, kijana hawezi kunisaidia, kaka yangu hawezi kunisaidia, baba yangu hawezi kunisaidia, mzazi hawezi kunisaidia, lakini Yesu yeye ndiye msaada wetu. Ndio maana tumemleta habari, ndio maana tumemleta Yesu Kristo jioni ya leo ili umpokee wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache za kuishi duniani. Miaka yake, miaka ambayo ulionayo ndugu yangu imehesabiwa. Una miaka 40, miaka 10, una miaka 20, una miaka 100, una miaka 120 imehesabiwa. Lakini pia uko mpaka ambao hautaweza kupita. Na huo mpaka utakaofikia huo mpaka mwisho utakwenda ng'ambo ya pili. Na hiyo ng'ambo ya pili ndugu yangu ni sehemu mbili tu. Wale ambao wameishi maisha ya dhambi, maisha ya kumhuzunisha Mungu, hawana nafasi katika makao yale matakatifu. Wale ambao wameishi maisha ya kumuudhi Mungu, maisha ya anasa, maisha ya dhambi, hao hawana nafasi katika maisha yale ya milele na milele. Hawana nafasi katika mji ule wa raha. Hawana nafasi katika mahali pale ambapo ni bustani ya Mungu ya raha isiyo na kifani. Hawana nafasi mahali kule pema peponi. Kule mahali ambako ni peponi, kule ambako ni pazuri, ni mahali ambapo ni patakatifu ambako Mungu amewaandalia wale ambao ni watakatifu, watu ambao waliotubu dhambi zao wakampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wale ambao waliotubu dhambi zao wakakabidhi mizigo yao kwa Yesu, wakasema kwamba mimi leo namkabidhi Yesu mizigo yangu, wakamkabidhi Yesu mauchawi yao, wakamkabidhi Yesu maulevi yao, wakamkabidhi Yesu kila aina ya anasa, na Yesu akawatoa mizigo ile, kwa sababu Yesu Kristo yeye amekuja sisi kutukomboa sisi wenye dhambi, pamoja na mimi, pamoja na wewe, ndugu yangu, kaka yangu, dada yangu. Yesu Kristo anakupenda sana. Ndio maana leo hii hata amekuletea daraja hili kwa mfano huu. Hili ni daraja la kuvuka. Kuna daraja lingine ambalo linaitwa daraja la rohoni, ambalo la kutupatanisha sisi na Mungu, ambalo ni Yesu Kristo, ambaye ni njia ya kweli na uzima. Bila kupita katika daraja hilo hauwezi kuvuka kule ng'ambo ya pili. Kule zamani kuna wimbo mmoja ambao tulikuwa tunaimba kwamba njoo kwa Yesu uokolewe. Yesu ni daraja kuvuka mto. Ukitaka kuona ng'ambo ya pili, njoo kwa Yesu uokolewe. Na nitaimba wimbo huu unapokaribia kumaliza, na uimba pamoja na mimi wimbo huu. Njoo kwake Yesu uokolewe, Yesu ni daraja Kuvuka mto. Ukitaka kuona ng'ambo ya pili, njoo kwake Yesu nawe uokolewe. Njoo kwake Yesu uokolewe. Yesu ni daraja kuvuka mto. Ukitaka kuona ng'ambo ya pili, njoo kwake Yesu nawe uokolewe. Njoo, njoo, njoo kwa Yesu uokolewe. Yesu ni daraja la kuvuka mto. Ukitaka kuona ng'ambo ya pili, njoo kwake Yesu nawe uokolewe. Njoo, njoo, njoo kwa Yesu uokolewe. Yesu ni daraja la kuvuka mto. Ukitaka kuona ng'ambo ya pili, njoo kwake Yesu nawe uokolewe. Njoo kwake Yesu uokolewe. Yesu ni daraja la kuvuka mto. Ukitaka kuona ng'ambo ya pili, njoo kwake Yesu nawe uokolewe. Njoo, njoo, njoo kwa Yesu uokolewe. Yesu ni daraja la kuvuka mto. Ukitaka kuona ng'ambo ya pili, njoo kwake Yesu nawe uokolewe. Dada yangu, kaka yangu, Yesu Kristo ni daraja. Yesu Kristo ni njia pekee ya kumwona Mungu. Ni kweli kuna mitume wengi wa dunia hii, ni kweli walipita manabii wengi wa dunia hii, lakini huyu Yesu ambaye tunanena habari zake, Yesu huyu ni daraja pekee. Yesu huyu ni njia pekee ya kufika mbinguni. Yesu huyu ni daraja la kutupatanisha kati yetu sisi na Mungu. Ukiwa ni mwenye dhambi, ndugu yangu, huwezi kufika katika ng'ambo ile ya pili, huwezi kufika katika mji ule mtakatifu. Ndugu yangu, baba yangu, mama yangu, muda huu uko katika nyumba hiyo, lakini uko tu kwa muda. Muda uko katika makazi hayo, lakini ni makazi ya muda. Kuna safari bado inaendelea, safari bado inaendelea. Na kama unataka kufika mahali pema peponi, unataka kufika mahali pazuri, njoo kwa Yesu ndugu yangu, njoo kwa Yesu, tubu dhambi zako upate kusamehewa dhambi zako. Na pale pale ulipo ndugu yangu, unatamani kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, unatamani kuandikwa jina lako kitabu kile cha uzima mbinguni, basi pale pale ulipo ukiwa umeinamisha kichwa chako, tafakari habari ya mimi, tafakari maneno haya ya uzima wa milele. Tafakari maneno haya ya uzima wa milele. Tafakari maneno haya ndugu yangu. Sisi tunapita, sisi ni wasafiri hapa duniani, tunapita na muda wowote ule tutafika mwisho wa safari yetu. Baada ya kufa ni hukumu. Huo ndio mwisho wa safari. Tunapokufa tu na kuondoka katika ulimwengu huu, tunakwenda katika ng'ambo ya pili. Ng'ambo ya pili nyingine ndugu yangu, hiyo ni ng'ambo ya mateso kwa wale ambao wamekufa katika dhambi, kwa wale ambao wamekufa bado wakiwa hawataki kutubu dhambi zao na kuokoka na kumpokea Yesu Kristo na kumkabidhi Yesu mizigo yao. Wale ambao waling'ang'ana na mizigo yao wakafa na mizigo yao, ndugu yangu, uko mahali hapafai hata kuelezea, kwa sababu walioko kule kule huruma za Mungu zimekoma. Walioko kule katika ng'ambo ile, kule ni vilio. Walioko katika moto ule, kule wanasaga meno. Ikiwa mama yako yuko katika moto, ikiwa kama bibi yako yuko katika moto, ikiwa kama baba yako yuko katika moto, hatamani na wewe uende kule, hataki na wewe uende kule. Ndio maana ametutuma jioni ya leo ili unaposikia maneno haya uweze kumpokea Yesu. Ndio maana ndugu yangu, neno la Mungu linasema kwamba wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Leo hii kama utamsikia Alista, leo hii kama utamsikia Ane, leo hii kama utasikia watumishi wa Mungu mbalimbali ambao wanaongea habari ya maneno ya Mungu ya uzima wa milele, ndugu yangu utakwenda motoni, dada yangu utakwenda motoni, kijana mwenzangu utakwenda motoni. Lakini jioni ya leo Yesu Kristo anakupenda. Ndio maana ametutuma mahali hapa ya kwamba utengeneze njia zako, ya kwamba utubu, ya kwamba utengeneze, maana hujui yaliyoko mbele yako. Yamkini jioni ya leo ndio mwisho wa safari yako, yamkini jioni ya leo ndio mwisho wa mpaka wako. Utakuwa wapi baba yangu? Utakuwa Wapi kijana mwenzangu? Tafakari maneno haya ya uzima wa milele. Yesu Kristo ni njia ya kweli na uzima. Ni kweli walikuja mitume wengi na manabii wengi. Ni kweli walikuja mitume wengi na manabii wengi, lakini wote hao walitenda dhambi. Lakini Yesu Kristo yeye hakutenda dhambi hata moja. Na Yesu Kristo yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya Yesu tu. Hakuna njia nyingine. Asikudanganye yeyote yule, asikudanganye huyo anaitwa shehe, asikudanganye huyo anaitwa mchungaji kwamba kuna njia nyingine. Njia ni moja tu, nayo ni Yesu Kristo. Ukimpokea Yesu, ukitubu dhambi zako, jina lako linaenda kitabu kile cha uzima milele, linaenda kitabu kile cha uzima mbinguni. Na jioni ya leo unaposikia maneno ya Mungu haya, usifanye kuwa mgumu. Sasa umenisikia na unatamani kuishi maisha ya kumpendeza Mungu na unataka kutoa mizigo hiyo, basi pale pale ulipo inamisha kichwa chako na omba pamoja nami sala hii sasa. Sema, ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu, nakuja na mizigo yangu yote, ninaomba unitue mizigo yangu na kukabidhi mizigo yangu. Naomba unifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uniandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, ingia ndani ya moyo wangu, unisafishe dhambi zangu zote kwa damu yako ya thamani. Ninakupokea Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Leo tuna habari njema kwa habari ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu li hai.
Amen.
Yeyote anayemwamini na kumpokea atakuwa na uzima wa milele.
Amen.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikieni sauti ya Bwana.
Amen.
Bwana Mungu wa majeshi, Mungu ambaye ni Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe. Haleluya.
Amen.
Somo langu litatoka Isaya 55, nitasoma ule mstari wa kwanza hadi wa tatu, nitaendelea pia. Haya, kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni nunueni mle. Naam, njooni nunueni divai na maziwa, bila fedha na bila thamani. Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi, nami nitafanya nanyi agano la milele. Naam, rehema za Daudi zilizo imara. Wapendwa wa Mungu, Mungu anasema nasi kwa habari ya kuja kwake.
Amen.
Anasema njooni nyote wenye kiu, njooni majini.
Amina. Amen.
Yeyote atakayemfuata Yesu na kumkabidhi maisha yake, akamfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, basi hataiona kiu tena.
Amen.
Atakuwa na uzima wa milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naye asiye na fedha, njooni nunueni mle. Yaani Bwana Yesu hapa anatuambia hivi, usihesabu gharama katika Kristo.
Amen.
Yeye kwetu sisi ni kimbilio. Njooni kwake, hakuna gharama yote mpendwa. Hautapatwa na majanga yote ukimkaribia Yesu.
Amen.
Zaidi sana utakuwa katika hali ya usalama wa maisha yako pamoja na nyumba yako.
Amina. Amen.
Oh, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Vipi kwa habari yako mpendwa?
Amen.
Njooni kwa Bwana kuna uzima wa milele.
Amen.
Naye hapa anasema, kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula? Nunueni vitu vyenye thamani na kuviweka katika nyumba zenu.
Amina.
Msiweke matunguli kwenye nyumba zenu. Wekeni jina la Yesu katika milango yenu. Wekeni jina la Yesu katika vitanda vyenu. Wekeni jina la Yesu katika kila mnakotoka na kuingia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha. Mtoleeni Mungu sadaka wapendwa.
Amen.
Hizo sadaka mnazopeleka huko waganga si sawa.
Kila mnachokifanya mkumbukeni Muumba wenu, kwani ndiye aliyewapa hicho, ndiye aliyewapa huo uwezo, ndiye aliyewapa hao watoto, ndiye aliyewapa hao ng'ombe, ndiye aliyewapa hizo nyumba, ndiye aliyewapa hiyo kazi.
Amen. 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 Amen.
Mtujinieni yeye peke yake, nanyi mtaona matunda yenu, nanyi mtafurahia, na watoto wenu na wana wa wana wenu watabarikiwa.
Amen. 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 Amen.
Watabarikiwa kupitia wewe baba, watabarikiwa kupitia wewe mama.
Amen. Amen.
Sio leo umetoka duniani watoto wako wanaanza kuhangaika. Sio leo umetoka duniani wajukuu zako wanaanza kuhangaika kwa sababu ya maovu uliokuwa ukitenda.
Amen. Amen.
Tenda yaliyo mema mpendwa, ili kusudi ukapata kushibisha familia yako, ndugu zako, jamaa zako na marafiki pia.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amen.
Neno la Bwana li hai.
Amen.
Tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi. Amtegemee Bwana hata kufa milele, ataishi milele.
Amen. Amina.
Haleluya, ataishi milele.
Amen. Amen.
Tusogee kwenye Isaya 55 ule mstari wa 6, nao unasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu.
Amina. Amen.
Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki na aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
Amen.
Sikia mpendwa, Mungu hapa anatuonya, anatuambia tumtafute yeye maadamu anapatikana. Hebu jitoe kwa akili zako zote na moyo wako wote, mtafute Yesu mahali popote unapoweza kunafaa. Ikiwezekana ndugu yangu, si tuko hapa tunapatikana jirani zenu, sisi hapa Gombo Maranatha kwa Mazengo. Karibu sana kwenye kanisa letu kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Utafundishwa mambo mengi na magumu usiyojua, utaona ni marahisi kwako.
Amen.
Mkimbilie siku zote, naye hata kuacha ukaibika.
Amen.
Yesu kwetu sisi ni kimbilio, msaada upatikanao wakati wa matatizo.
Amen.
Kwake yeye hakuna aliyekwenda akajilaumu. Kwake kuna uzima, tena uzima tele.
Amen.
Mtukuzeni yeye, naye atawabariki.
Amen.
Mwiteni kila saa na kila dakika, naye yuko kwa ajili yenu.
Amina.
Angalieni katika yote Bwana alivyotuonya hapa, mtu mbaya na aache njia yake. Wewe mpendwa ambaye unajihusisha na mambo yasiyofaa, mambo ya dunia yasiyo na maana, maovu yote, unajihusisha na ukahaba, uasherati, ushoga, matendo kama hayo hayampendezi Mungu. Usiwe na roho za ibilisi mwovu, umtegemee Mungu peke yake, naye atakuokoa.
Amen.
Hakuna lisilowezekana kwake, maana hakuna dhambi ambayo kwake hataweza kuisamehe.
Amen.
Unachotakiwa wewe kwake ni kutubu tu, ni kutubu na kuachilia kila kitu ukaweka katika mikono yake, naye hata kupungukia kabisa.
Amina. Amen.
Umtegemee saa zote na dakika zote. Haleluya, haleluya, amina.
Amen. Amen. Amen.
Mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake. Wewe unaenda kwa mganga, unaenda kuchukua matunguri yako kwa ajili ya kuwaumiza watoto wa wenzako, unayaweka, unasema huu ndio Mungu wangu. Mungu wetu ni mwenye wivu, hataki kuabudu sanamu hao. Hao ni sanamu, ni kama makapi mbele ya upepo. Mwaminini yeye peke yake, maana yeye ndiye aliyeziumba mbingu na nchi. Yeye ndio mkubwa wa ulimwengu. Yeye ndio aliyetunza watu wema. Yeye ndio anaweza kuadhibu watu wabaya. Yeye ndio mwenye kuhukumu. Hamstahili kuhukumu wapendwa. Hiyo ni kazi ya Bwana. Wewe kinachotakiwa kufanya ni kumwamini yeye na kujitoa kwake, naye hata kuacha hata utakapokuwa katika safari yako ya mwisho. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kuna njia pana na njia nyembamba.
Kwa hiyo rafiki yangu mpenzi, fuata ile njia iliyo nyembamba. Hiyo njia pana ina mambo ya kidunia, usiendee hiyo. Njia nyembamba ina mambo mengi, utaweza kuona hapa mimi siwezi. Lakini ukilitia jina la Bwana, yeye yuko karibu na wewe, atakusaidia, atakutoa kwenye hayo mashimo, atakutoa kwenye huo ugomvi, atakutoa kwenye huo ulevi, atakutoa kwenye huo ukahaba.
Amen.
Oh, sikia neno la Bwana, ukaishi nayo litakusaidia katika maisha yako.
Amen.
Mrudieni Bwana sasa, kwa maana anaruhusu nyinyi kumfuata. Mtegemeeni kwa kila jambo. Mtegemeeni Bwana kwa kila jambo. Na urejee kwa Mungu wetu, naye atakusamehe kabisa. Maana kwake yeye hakuna dhambi asiyoisamehe. Ila tu dhambi ya kumkufuru Roho ndiyo haitasamehewa. Lakini dhambi zingine zote Mungu ametuahidi kwamba atatusamehe, ataturehemia, ataturehemu, atatusamehe kabisa na uovu wote. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Karibuni kwa Yesu. Kwa Yesu kuna raha. Kwa Yesu kuna uzima wa milele.
Amen.
Kwa Yesu ndio kimbilio letu.
Amen.
Hakuna aliyekuja akajuta. Hakuna aliyepotea njia. Kwa maana yeye kutokana na ile somo lake Yohana 3 ule mstari wa 16, nao unasema kwa ajili hii yeye alimtoa mwanawe wa pekee ili kila mmoja amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya mpendwa ni kumwamini Mungu ili usipotee huko kwenye mashimo, usipotee kwenye huo ulevi. Wakikwambia twende disco, wewe kataa, ng'ang'ana kwa Bwana. Amina. Amina. Wakikwambia twende ukaibe, wewe kataa. Wakikwambia twende kwa mganga tutapata mali nyingi, wewe kataa, kwa sababu kwake kuna kila kitu. Kuna nyumba nzuri, kuna mke mzuri, kuna watoto wazuri, kuna elimu utakayomwomba wewe, chochote utakachoomba kwake naye atakifanya. Yohana 14:14 nayo inasema lolote mtakaloomba kwa jina langu nami nitalifanya. Kwa hiyo mpendo, ya nini kujisumbua na ulimwengu? Mtafute yeye peke yake, maana kwa hiyo kuna uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Amen. Karibu na mwingine tumwabudu Mungu.
Amen.